Na leo imekuwa siku ya mwisho katika afisi yetu ya CDF kuenda round wodi zote 8 kwa ajili ya public participation kulingana na sheria ya serikali, sheria ya CDF, kwamba hatuwezi kufanya mradi wowote pasipo kuhusisha wananchi wenye huo mradi. Na hivi leo basi constituency yetu ya Kanduyi imekamilisha, tumefika tamati kwa ajili ya hiyo kazi, na nataka nishukuru wakazi wa Kanduyi kwa kujitokeza kwa wingi kuweza kutoa maoni kuhusu miradi ambayo wangependa itekelezwe katika maeneo yao, hasa kuhusu elimu, kuhusu pasari ya watoto wao, kuhusu shule zao na kuhusu usalama wao. Wamejitokeza kwa wingi na tunashukuru sana serikali tukufu ya Kenya kukubali mradi huu wa CDF uendelee kusaidia wananchi wetu, na kwamba kama wewe ni mwalimu na umepewa pesa za serikali, umepewa pesa kufanya miradi kwa ajili ya umma, tafadhali tumia hizo pesa kwa mradi ambao umekusudiwa. Na kama utaondoa ama utatoka katika hiyo njia, basi utakutana na mkondo wa sheria. Kwa hakika tutaangalia kila maeneo na haja zao. Haja zao haziwezi zikafanana. Mahitaji ya kila mtu haiwezi kafanana na mwingine. Kwa hivyo kutaenda kulingana na hitaji la mmoja. Kuna mwingine anataka shamba, mwingine anataka majengo. Kwa hivyo hawawezi wakawa na usawa.
Kulingana na sheria, spirit ya CDF board ni kwamba miradi ambazo zinaendelea, ambazo zilipokea pesa kwa miaka zilizopita, hizo miradi ndio zinawekwa kama priority. Hizo ndio za kwanza, pesa za kwanza tunataka kumalizisha zile miradi ambazo zilianzishwa mara ya kwanza. Kwa sababu ya transition ya CBC Junior Secondary School, tumepewa jukumu kwamba kwa kila shule ambayo inaenda kuwa na hiyo transition tutaijengea one classroom. Kwa hivyo tuko under that jurisdiction kuweza kujenga shule katika kuweza kusaidia government kutransit to junior.